Imana ibafashe. Kwa majina naitwa Kiza Mayeye, nilikuwa mbunge awamu iliyopita wa chama cha wananchi CUF, lakini baada ya kufanya tathmini nikajiridhisha, nikahakikisha kwamba chama sahihi na jukwaa sahihi la Wanakigoma na Watanzania ni ACT Wazalendo. Lakini ndani ya ACT Wazalendo, kama nilivyotambulishwa, ni waziri kivuli wa mifugo na uvuvi. Na mtajiuliza kwa nini mawaziri vivuli? Ni kwa sababu ACT Wazalendo tumejipanga kusimamia matatizo ya wananchi. Na kiongozi wa chama na uongozi wote wakaona kuna kila sababu ya kuwa na baraza la mawaziri vivuli ili tuweze kusimamia changamoto na kuieleza serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, leo ni siku ya tatu tuko na kiongozi wa chama. Lakini ziara hii mawaziri vivuli tumeanza toka tarehe 10 ya mwezi wa 10. Leo ni mwezi mmoja na wiki moja tunazunguka katika mkoa wa Kigoma, majimbo yote 8, kata kwa kata, kijiji kwa kijiji. Na tumeyafanya hayo kwa sababu tumegundua Watanzania wana changamoto nyingi sana. Wana Kigoma tuna changamoto nyingi sana. Tukasema tuna kila sababu tushuke chini, tuzungumze na wananchi, tujue changamoto zao na sisi tuziseme na kuzitatua. Ndugu zangu, tumepita katika mkoa wa Kigoma wote. Nataka niwaambie bado tuna changamoto ya huduma ya afya. Serikali yetu, hata kama CCM hawapendi tuwaambie ukweli, lakini nataka niwaambie ukweli, bado hawajawekeza ipasavyo katika swala zima la afya. Tumepita huko vijijini, tumeona kina mama wanavyotaabika wanapokwenda kujifungua. Kina mama mpo? Leo kina mama wa Kigoma mnakwenda kujifungua ni kama mnaenda kujigemla, mnaenda kwenye harusi. Unaambiwa lete beseni, lete beti za 5 kanga, lete wembe, lete mipira. Lakini bado kuna vijiji tumefika, kina mama kujifungua operation unaambiwa utoe 150,000. Ndugu zangu, maisha ni magumu sana. Mtanzania wa kawaida wa Kigoma bado mlo wa mitatu hatuna uhakika nayo. Unamwambia mama kwenda kujifungua aende kulipa 150,000. Lakini tumepita huko, hizi hospitali zetu hakuna madaktari wa kutosha, hakuna manesi wa kutosha, lakini hatuna vifaa katika hospitali zetu. ACT Wazalendo tunaishauri serikali ya Chama cha Mapinduzi, na tumetoa mapendekezo katika pato la taifa 2.5% itumike katika bima za Watanzania tupate huduma za afya bure. Na inawezekana kabisa tukapata huduma za afya bure, na tumesisitiza watu wawekeze katika hifadhi ya jamii kulingana na uwezo wao, lakini wawe na uhakika wa kupata bima. Sera ya bima ya afya ya 2007 inatuambia kwamba watoto wanatibiwa bure umri wa mwaka 0 mpaka 5. Lakini tumekwenda huko vijijini, hawa watoto ziko sehemu hospitali wanakwenda, wazazi wanatozwa pesa kuwatibu hata watoto. Lakini sera hii inatuambia wazee wanatibiwa bure. Niwaulize wazee wa Kasulu, mko hapa, mkienda hospitali mnapata dawa bure? Dawa bure za magonjwa yote mnazipata. Ukienda unaumwa, dokta akiinama kukuandikia, akiinuka anakupa karatasi, anakuambia katafute dawa famasi. ACT Wazalendo tunataka huduma za afya ziwe bure, na umepita mswada wa bima ya afya, lakini ni mswada ambao umejaa ubaguzi na sio endelevu kwa Watanzania.
Ninawaomba sana watu wa Kasulu, tuungeni mkono ACT Wazalendo. Tumejipanga kupaza sauti na kusimamia watu wa Kigoma na Watanzania wote. Lakini yako maeneo tumekwenda, hawa kina mama, eti mama anapofungulia nyumbani akifika anatozwa 30,000 na mume wake anapewa adhabu ya kuchota maji zahanati. Haya ni mambo yanashangaza sana. Na nimshauri waziri wa afya dada yangu Ummy Mwalimu, yawezekana anapewa data yeye akiwa huko, afanye ziara, azunguke kijiji kwa kijiji, aone ukweli kuhusu huduma za afya. Yako maeneo tumefika, kina mama kadi ya kliniki imeandikwa haiuzwi, lakini wanauziwa shilingi 3,000 pamoja na maisha kuwa magumu. Haya ndiyo tumekuja kuwaambia. Kwa hiyo yawezekana hawayajui kwa sababu hawashuki huku chini. Ni lazima tuwe na afya ambayo Mtanzania yeyote apate huduma ya afya bila ubaguzi, bila matabaka. Tumeona kule Handeni mwanamama amekufa, amepoteza maisha kwa sababu amekosa 150,000, hana bima ya afya. Na vifo hivi ni vingi, sio Handeni tu. Kigoma takwimu zilikuwa zinaonyesha tunaongoza kwa vifo vya mama na mtoto, lakini ni kwa sababu Watanzania hawana bima ya afya ya uhakika. Tunasisitiza kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi watenge 2.5% Watanzania wapate huduma ya afya bure, na inawezekana tukapata bure. Ziko nchi ndugu zanguni, mama ukitaka kwenda kujifungua yawezekana hata machungu yakapungua kwa namna ambavyo unakuwa kama mfalme. Lakini leo kina mama hata mazingira mnayojifungua ni mabovu huko vijijini. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawaomba sana, kwa sababu ya muda ningeongea mengi, lakini nawaomba mtuunge mkono ACT Wazalendo. Tuendelee kupaza sauti, tuendelee kusema ni haki ya kila Mtanzania kupata huduma ya afya bure. Watoto wapate huduma ya afya bure, wazee watibiwe bure, vijana watibiwe bure, na inawezekana tukiamua, inawezekana. Baada ya hayo machache niseme asante sana na Mungu awabariki sana. Jukwaa sahihi na sauti sahihi ya Wanakigoma na Watanzania ni ACT Wazalendo peke yake. Na tunakwenda kwenye uchaguzi. Ninawaomba sana, kuanzia serikali za mitaa, vijiji, vitongoji, tusimamishe ACT Wazalendo. Ndiyo sauti sahihi ya Wanakasulu, Wanakigoma na Watanzania. Imana iwafashe na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Makofi kwake.